Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Pole sana sipo kwa studio, nipo mahali kidogo hivi, lakini kuna jambo ambalo limeweza kutendeka nikaona ni vizuri tuweze kuzungumza, kwa sababu naelewa hii kazi yetu ya wanahabari huwa unatembea na kila kitu. So ladies and gentlemen, kuna kanda ambayo nimeweza kupatana nayo. Kithure Kindiki, naibu rais wa taifa la Kenya, akimpea msomo waziri wa masuala ya utumishi wa umma Justin Biden Muturi, akimwambia kwamba aweze kujiuzulu aende akalime serikali kutoka nje, kama ameweza kuona serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kukaa mbaya. Na mimi nikajiuliza hivi, kipindi ambapo waziri ameweza kuamua kuzungumza kitu, wapenzi watazamaji, inamaanisha kwamba ameweza kukerwa, inamaanisha kwamba amejaribu kutafuta usaidizi hajaweza kupata. Lakini Kithure Kindiki ameweza kujitokeza na kumtaka waziri huyo wa utumishi wa umma kuweza kujiondoa ndani ya serikali na aenda ajiunge na akina Kalonzo Musyoka, ajiunge na akina Rigathi Gachagua, aweze kujiunga na akina Dr. Fred Matiang'i, waweze kulima serikali kutoka nje. Ladies and gentlemen, kabla tujaweza kusonga mbele, ninakuomba uweze kusikiliza hii kanda yake naibu rais Kithure Kindiki, kwa sababu ni vizuri, unajua kipindi ambapo tunazungumza uweze kusikiliza, ndiposa uweze kujithibitishia kwamba yale ambayo ninazungumza ni ya ukweli na wala sisungumzi porojo, kwa sababu ukijaribu kusikiliza moja kwa moja ujumbe ambao nitakuwekea, Kithure Kindiki was addressing none other than the Cabinet Secretary Justin Muturi.
So kuna watu naona saa ingine wanani advise, wananiambia, oh, sijui ufanye hivi, sijui, oh, ukae kama unapingana na rais. And I'm wondering, is the work of the deputy president to oppose the president? Is that the job description? Wale wanataka kuoppose rais watoke nje, wajoin Kalonzo, Wajackoyah na hiyo timu ingine, waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem. But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government, or a minister flying a flag and then you are sabotaging the same administration. Not possible. So tafuta na hao wengine, hiyo group ingine, mutupige mkiwa nje, we are ready for you. Na tutawajibu sana saa hii, tutakutana huko mbele. Because all these characters, hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Si Kalonzo Musyoka alikuwa vice president? Si ni kama mimi? Yeye alikuwa 5 years under Kibaki. So akifika pale Tharaka Nithi, the people will ask him, when you were vice president, can you give us one project hapa ile ulitusukumia? Because that is the question I expect to be asked by the people of Kitui when President Ruto and myself go to look for votes in Kitui. Wale wengine wananiambia sijui pinga rais kama fulani, I think they are addressing the wrong person. Yeah. Maybe they are talking to somebody else. Sio mimi. So we intend to be very focused and very deliberate, and we mean business. And I want to assure you, the people of Tharaka Nithi, as I've assured other parts of the country, you will get maximum benefits from this administration.
Nina imani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha pata taswira kamili jinsi ambavyo mambo yalikuwa, jinsi ambavyo Kithure Kindiki alikuwa anazungumza. Kama wewe ni mfuatilizi wa siasa, utaniambia moja kwa moja Kithure Kindiki alikuwa anamzungumzia waziri wa utumishi wa umma Justin Biden Muturi. There is no NCS in Ruto's government who can oppose Who has recently opposed the government? Wewe niambie, kuna waziri yeyote kweli mwenye ameweza kupingana na serikali ya Bwana Ruto isipokuwa Justin Bedan Muturi? Muturi siku za hivi karibuni tuliweza kumuona alisema kwamba National Intelligence Service ambayo inaongozwa naye Noordin Haji wakishirikiana na Rais Ruto ndicho kikosi ambacho kiliweza kuteka nyara mtoto wake. Tunakumbuka kwamba mwezi wa 6 mwaka 2024, kipindi cha maandamano ya Gen Z, mtoto wake Justin Bedan Muturi aliweza kutekwa nyara, na Justin Bedan Muturi akajaribu kutafuta usaidizi. Na nielewa wapenzi watazamaji, akampigia waziri wa usalama wa ndani kipindi kile mwenye alikuwa anaitwa Kithure Kindiki, hakuweza kupata usaidizi wowote. Akajaribu kumpigia Inspector General Japhet Koome, hakupata usaidizi. Akajaribu kumpigia Nairobi Police Commander Adamson Bungei, kipindi hicho hakuweza kupata usaidizi. Lakini wapenzi watazamaji, ikafika kipindi Justin Bedan Muturi akaamua kumtembelea Rais William Ruto moja kwa moja kuweza kumwambia kwamba mtoto wake alikuwa ametekwa nyara, na ilichukua Rais William Ruto kumpigia simu Noordin Haji akaweza kumwachilia mtoto wake. So kipindi ambapo Justin Muturi aliweza kuamua kuambia serikali kwamba tuweze kumaliza abductions, hivyo basi alikuwa amemaliza kufanya uchunguzi na akaelewa kwamba mtoto wake alikuwa ametekwa nyara na serikali na wala si porojo. Sasa kipindi ambapo Kithure Kindiki inafika kwamba anasema eti kwamba Justin Muturi aweze kujiuzulu, inakuwa ni jambo la kushangaza kweli. Unanielewa wapenzi watazamaji? Inakuwa ni jambo la kushangaza kipindi ambapo unaona Kithure Kindiki anasema kwamba Justin Bedan Muturi aweze kujiuzulu ndiposa aende kugombanisha serikali kutoka nje. Justin Muturi hakukuwa anagombanisha serikali. Justin Muturi kitu ambacho alikuwa anakifanya ni kuweza kuambia serikali, jamani, hawa na hawa na hawa ndio waliweza kuteka nyara mtoto wangu. Haya masuala ya utekaji nyara katika taifa letu la Kenya yanapaswa kukomeshwa. Sasa imefika kiwango ambapo wanamuona kama yeye ni mwiba kwenye serikali. Sasa hivi ninaamini kila ambacho Rigathi Gachagua alikuwa anasema kwamba ndani ya serikali ukijaribu kuonekana kwamba unapingana na hiyo serikali unafurushwa. Na hichi ndicho kile ambacho kimeweza kutendeka. Wameweza kushindwa jinsi ya kuweza kumfukuza naibu, yani kuweza kumfukuza waziri wa utumishi wa umma Justin Bedan Muturi kutoka kwa serikali. Sasa hivi wameweza kuamua kumtumia mpaka viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kumshauri kwamba aweze kujiuzulu. Haimaanishi eti kwamba kipindi ambapo wewe ni waziri ama kipindi ambapo wewe ni naibu rais, ukiona mambo yakienda mrama usije ukazungumza. Imeweza kuandikwa wapi kipindi ambapo serikali inakosea na wewe ni mtumishi wa umma ama unafanya kazi kwenye serikali haupaswi kuzungumza? Imeandikwa wapi? It is either serikali imeweza kurealize kwamba Justin Bedan Muturi akiendelea kukaa kwa serikali huenda akakaa mwiba. Kwa hivyo basi wanataka kuweza kumfurusha. Mnakumbuka mtu mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah kipindi kimoja yeye ndiye alianza kumsomea Rigathi Gachagua kwenye hadhara ambazo alikuwa anahudhuria, kwenye mikutano mbalimbali ambayo alikuwa anahudhuria, ndiye alikuwa anatumia kumchongoa Rigathi Gachagua. Alikuwa anamwambia Rigathi Gachagua kwamba wewe kitu ambacho kimeweza kusalia, jiuzulu, uende ukaungane na Kalonzo Musyoka, uungane na akina Wajackoyah George Natembeya, muweze kuwania kiti cha urais. Sasa hivi yale ambayo yalianza kumtembelea Rigathi Gachagua yameanza kumtembelea nani? Justin Bedan Muturi. Because you can't convince me that there is another cabinet secretary who can oppose this government isipokuwa Justin Muturi. And I can tell you Justin Muturi haendi mbali. Justin Muturi huenda akaachishwa kazi hivi karibuni.
Jinsi ambavyo wameanza kumsomea, endapo kuna mabadiliko ndani ya kamati ya mawaziri, mark this video and you will tell me Justin Muturi is going to be removed. Ukiona mtu ambaye anaitwa naibu rais mwenye anapaswa kuweza kumuuliza Justin Muturi, jamani, nimekuwa nikikuona ukilalamika, je, matatizo yalikuwa wapi? Njoo hapa tuweze kuyatatua. Ukiona Kithure Kindiki akijaribu kumsomea Justin Muturi, hivyo basi Kithure Kindiki wamekwisha zungumza na Rais William Ruto, hivyo kima chake Justin Muturi kipo njiani. Kuondolewa kwake Justin Muturi ndani ya serikali kuko njiani. Ni vizuri kweli Justin Muturi kutoka Mount Kenya East, mahala ambapo mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki anatoka, kuweza kuamua kumpiga Justin Muturi vita hadharani wananchi wakisikia. Alafu anataka kujitetea kwamba akiwa ndani ya serikali aweza kalima hiyo serikali. Rigathi Gachagua alikuwa ndani ya serikali. Mambo yakienda mrama alikuwa anayazungumza. Mambo yakienda mrama alikuwa anazungumza kwamba hapa sijaweza kufurahishwa. Inaonekana kwamba Kithure Kindiki ameweza kuamua kuwavunja mpaka ndugu zake mbavu ili mradi aweze kusalia kwenye ulingo wa siasa. Hii ni njia moja ya kuweza kumvunja Justin Biden Muturi mbavu ili mradi yeye aendelee kusalia ndani ya serikali. Because I'm very sure serikali imeweza kutegea waweze kuona endapo atazungumza. Kama hataweza kuzungumza, aweze kuwekewa kima chake motoni. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? See you in the next video. Asanteni sana.